Sometimes I have to keep 'em. My lungs are filled with too much.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time.
Karibu mpenzi mtazamaji katika YouTube channel yetu pendwa kabisa The Baddest Media. Mpenzi mtazamaji, basi napenda kukaribisha uweze kusubscribe, kulike na kucomment ili kuwa mmoja kati ya watu ambao mnapata hizi movie vizuri kabisa pamoja na highlight kwa muda mwafaka kabisa. Na leo basi nimekusogezea moja kati ya highlight ya kipindi chetu cha Huba. Moja kwa moja kama unapenda kuona hii movie basi unachotakiwa ni kuweza kusubscribe, kisha ingia kwenye link hapo description nimekuwekea ama kwenye comment section, utaweza kuona hii video mwanzo mwisho kabisa. Na kwa wale ambao mnapenda highlight basi naomba unisikilize kwa makini, na baada ya hapo dropisha comment yako kwamba umeonaje katika kipindi cha leo na mambo gani unapenda yaweze kuendelea. Mpenzi mtazamaji, basi kipindi chetu kiliweza kuanzia pale pale ambapo kiliishia, ni pale ambapo tulipoona maongezi kati ya Kibibi na Devi alikuwa amepamba moto mpaka sehemu ambapo tunamwona mtaalamu Kibibi akiwa anataka mapenzi kwa Devi kwa lazima. Sasa kwa sababu tunajua kwamba Kibibi ameweza kuwekeza katika kampuni ya Devi, basi kuna mambo ambayo alisema kwamba usipofanya kila ambacho nataka mimi basi nitasitisha mkataba wangu mimi na wewe, kitu ambacho Devi kilimweka katika wakati mgumu sana. Pia katika upande wa pili huku tulikutana na mtaalamu Judy. Judy basi alikuwa na mpenzi wake mpya ama mwanamama wake mpya ambaye anajulikana kama Nicole, ama kwa jina lake katika series hii anaitwa Kichuna, mtu wa kuwachuna, yani kwa kweli atawachuna. Tumeona mtaalamu Kashaulo amemchuna vya kutosha, na sasa basi yuko katika upande huu wa Judy anaendelea kumchuna, na hapa alikuwa akisema kwamba yeye hawezi kuendelea kuishi hapa kwa sababu mtaalamu Kashaulo ameshaingia ndani na kuna mambo ambayo yanazidi kuendelea, basi yeye hawezi kuyavumilia. Basi mtaalamu Judy ndo alikuwa akiagwa na mpenzi wake mpya kwamba yeye anatakiwa kuondoka kwa sababu shamla shamla zinazoendelea katika nyumba zimemshinda na hataweza kuhimili hiyo mikike mikike. Na ikumbuke kwamba mtaalamu Nicole ama Kichuna ni mdogo wake kabisa ama ni kaka yake na Hang ama unaweza kumuita Pedro, kitu ambacho ni surprise kwa kweli, kwa sababu mwenyewe sikujua kwamba Pedro ana dada yake ambaye ni Nicole. Lakini utaweza kujua zaidi mbele kadiri siku zinavyokwenda watakapotoa stori zao kwamba udada ulianzia wapi na undugu uko katika mama baba ama wamechangia nani by the way. Lakini pia kabla ya Kichuna kuweza kuondoka, basi Devi ama no, mtaalamu Judy aliweza kumtolea pesa za kutosha kama tu zawadi ya kuweza kuondoka nayo wakati ule wakiwa wanaenda. Mpenzi mtazamaji, kwa kweli ni hatari. Mapenzi ni bata, mapenzi ni mubashara, mapenzi ni utamu wa dunia. Kama mwanaume una pesa, basi mwanamke hawezi kukimbia kimbia ovyo ovyo. Katika upande wa pili ama upande wa tatu huku tulikutana na hawa watu wawili kati ya Chidi pamoja na Kashaulo. Walikuwa wakijadili mambo kadha wa kadha. Mambo mengi ambayo walikuwa wakijadili ni kuhusiana na tafarukani inayoendelea kati ya Devi pamoja na Tima. Pia walikuwa wanaongelea mchongo mzima wa kuweza kutafuta pesa, kwa sababu mwanaume bila pesa mjini unakuwa unaishi kabisa. Na hapa basi walikuwa wakijaribu kuambizana kwamba wafanye kila njia ama wafanye juu chini kuhakikisha kwamba wanapata pesa ambazo zitaweza kuwafanya wawe maarufu ama wawe na heshima katika mitaa ama mijiji, kwa sababu mtu ukiwa na gari na pesa za kutosha, basi wanavyoamini wao kwamba unaweza ukaheshimika katika kijiji na mtu yeyote hata kudharau tena. Mpenzi mtazamaji, kwa kweli haya maongezi yalikuwa ni fantastic, kwa sababu kila mtu alikuwa akiongea yake kuhakikisha kwamba wanafikia katika mlolongo mwafaka. Lakini pia katika upande wa nne huku ndo kulikuwa na mambo ya ajabu kwa kweli. Huku tulikutana na Doris pamoja na Kibibi, na hapa Kibibi basi alikuwa amemletea Doris moja kati ya ulisi. Ndo kama unavyoona hapo, alikuwa akijaribu kumpa na kumwambia kwamba huu ndio ulisi wako ambao marehemu Ngote aliniambia niweze kukufikishia, kwa sababu wewe ndiye ambaye ulikuwa umepangwa kwenye huu ulisi na mimi sina budi kuweza kukuletea, lakini ulisi uliobaki utakuwa unanitosha mimi na watoto wangu. Hayo ndo maneno ya Doris, maneno ya Kibibi kwa Doris kumwambia kwamba huo ulisi atapanga mwenyewe, aidha kuutupa ama kuutumia. Ndo hivyo mpenzi mtazamaji. Mambo ni mazito sana yaliyokuwa yakiendelea kwa kweli. Mtaalam Kibibi alizidi kumsisitiza kwamba unakoelekea huko utaweza kuwa mtu tofauti, kwa sababu Miraji amekuchanganya sana na amekufanya usiwe unatuelewa. Lakini Doris aliweza kumuulizia Miraji yuko wapi, na Doris akaweza na Kibibi akaweza kuondoka bila kumjibu kitu chochote, kitu ambacho kiliendeleza kumshangaza sana Doris kwamba kakake yuko wapi. Na katika upande mwingine huku tunakutana na Kichuna. Kichuna sasa baada ya kutoka kwa mtaalamu Judy aliweza kuja huku moja kwa moja kwa Hank na kuweza kumwambia kwamba naomba usimweleze mtu yoyote mimi na wewe tulikuwaje ndugu. Yani alichokuwa nataka kumsisitiza Hank kwamba asiweze kutoboa siri za maisha yao, kwa sababu hawapendi kabisa kuweza kuonekana kwamba wako wakoje. Na tushagundua kwamba Hank pamoja na Kichuna ni madada, lakini bado haijagundulika halisi kwamba usista wao uko wapi hasa kabisa. Na hapo basi ndo mtaalam Hank alikuwa akisisitizwa kwamba asiweze kutoboa siri kwamba wao udada wao ukoje. Na tutajua zaidi kwamba situation itakavyokuwa, lakini pia tunaweza kuingia katika upande mwingine huku. Huku tunakutana na mtaalam Devi. Devi alikuwa akijaribu kukumbuka mambo ambayo alikuwa akiambiwa na mtaalam Kibibi kwamba afanye juu chini, otherwise ataweza kunyang'anywa share. I say, kwa kweli mapenzi ni hatari sana. Mapenzi yanaweza kukufanya akili isiwe inafikiria vizuri. Kipindi cha Huba kiliweza kuendelea mpaka pale ambapo tunamwona mtaalam Tessa amemuita Judy, kwa sababu Judy pamoja na Tessa wana mpango wao ambao walikuwa wameuplani mpaka hii sherehe itakapokuwa imeisha, basi waweze kuwa wamefanikisha mchakato wao na mambo yao yameenda vizuri kabisa bila wasiwasi. Lakini sidhani kama walifanikiwa, kwa sababu kuna miingiliano mingi sana ambayo imetokea kiasi kwamba plani zote ambazo zilikuwa zimepangwa zikawa zinaendelea tu kufeli kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia tukumbuke kwamba mamake Husna Sargent, ama unaweza ukamwita mwanadada wetu ama mpenzi wake na Hang, aliweza kuja moja kwa moja kwa Tessa. Baada ya kufika pale kwa Tessa, basi alikuwa akijaribu kumwambia kwamba sasa wewe kwa nini unang'ang'ania kitu ambacho kisichokupenda? Kwa sababu tunajua Hang sasa hivi yuko na mwanadada mwingine, lakini bado Tessa anazidi kumtengenezea njia Hank aweze kuwa mikononi mwake. Basi mama yake aliweza kumfuata moja kwa moja Tessa na kuweza kumwambia kwamba ajaribu kukaa mbali kwa sababu yule kwa sasa sio mtu wake, na mtoto wake ndo anamiliki jamaa ambaye ni Hang, ama unaweza ukamwita Pedro. Basi hapo kulikuwa na majibizano kadha wa kadha kiasi kwamba wote hawakuweza kupatana mpaka ilifikia sehemu basi wakawa wanaambizana mambo ya kishirikina, ya kichawi, nini na nini, kitu ambacho ni hatari sana, kwa sababu mpaka mnafikia katika hiyo stage itakuwa mnajua na mshawahi kufanyana mambo kama hayo. Majibu kama hayo basi Judy yalimfanya aweze kushangaa sana, kwa sababu yeye mwenyewe hajielewi, kwa sababu anapata stori zingine ambazo Hazijui. Na kipindi cha Huba kiliweza kuishia pale ambapo tunamwona mtaalamu Kashaulo ameweza kuingia katika chumba cha Kichuna na kuweza kumkuta anachukua nguo kama unavyoona hivyo, anakusanya kusanya nguo, sijui anaenda wapi, lakini hizi nguo alikuwa akizikusanya kusanya kwa ajili ya kuondoka. Basi mtaalamu Kashaulo aliweza kumkuta humo na kuweza kumbinya moja mbinya jicho hatari sana, kiasi kwamba yeye mwenyewe Kichuna alishindwa kujizuia, akajaribu kutabasamu lakini ikashindikana. Kwa kweli ni hatari sana, mapenzi ni noma. Asante sana kwa wale ambao umesha subscribe, like na comment. Basi endelea kusikiliza na tutakupa highlight nzuri, na kama unapenda kipindi chetu basi ingia kwenye comment section hapo, nimekuwekea link utaweza kuenjoy. Asante.